Isaac Ruto ambaye watu wameuliza yuwapi yuwapi, ndio huyo. Na kwingineko, vinara wa NASA wakiongozwa na mgombea urais Raila Odinga leo wanakita kambi katika eneo la jamii ya Abagusii huko Kisii na Nyamira kwa shughuli ya kusaka kura hii leo, kura za urais. Kampeni hiyo inafuata kutangazwa kwa tarehe mpya ya kurudiwa kwa uchaguzi kwa urais na IEBC. Kwa mengi zaidi tunaungana naye Rashid Ronald ambaye yuko mjini Kisii atupe picha halisi. Rashid, hebu tupatie taswira ilivyo katika eneo hilo la Kisii.
Asante sana kaka Lofty ukiwa hapo Nairobi. Ni kweli kabisa, niko katika eneo la Nyamaiya. Nyamaiya iko kwenye kaunti ya Nyamira na hapa ndipo tunatarajia muda wowote kuanzia sasa vinara wa NASA mukipenda Raila Odinga na kundi lake kuweza kuwasili hapa. Nasikia wameondoka kule Wilson wakitumia helikopta na tunatarajia kwamba muda wowote wanaweza kutua katika uwanja huu, halafu ndipo waweze kuwa na mikutano mbalimbali katika kaunti hii ya Nyamira kabla ya kilele kuwepo katika kaunti ya Kisii katika uwanja wa Gusii Grounds ambapo ndio utakuwa kilele cha mkutano huu wa leo ambapo amezuru katika eneo la Omogusii. Kumbuka kwamba kumekuwa na masuala kadha wa kadha ambayo pengine yanaelekea kubadilisha mtazamo wa watu hapa, haswa baada ya ule uamuzi wa mahakama kuu. Kumbuka kwamba Jaji Maraga anatoka katika eneo hili na ulimsikia Rais Uhuru Kenyatta akijaribu kukashifu ule uamuzi ambao ulichukuliwa na mahakama kuu, na haswa macho yote ama makali yakielekezwa kwa Jaji Mkuu David Maraga. Kumbuka kwamba ni suala ambalo viongozi wa hapa wamepinga, wametetea Maraga wakisema kwamba alifanya uamuzi wa busara, na wakisema kwamba hawangeweza kuruhusu mtu yoyote kuweza kumuingilia ama kutishia kazi yake. Na hayo kando kidogo, tunaweza kuzungumza na niko na magavana wawili. Tuna gavana wa Nyamira John Nyagarama, vile tuna gavana wa Kisii Ongwae, ambao ndio wanaongoza sana, wanapanga mikakati ya ziara hii. Pengine nianze na Bwana Ongwae. Tuanze na wewe, pengine tuelezee mumejiandaa vipi kupokea viongozi wa NASA hapa?
Asante sana ndugu yangu. Kwanza wacha niwaambie asante sana Wakenya pahali wote walipo, na kuambia kwamba sisi hapa Kisii tunangoja kinara wetu, tunangoja president wetu His Excellency Raila Amolo Odinga, na akikuja hapa Kisii, hapa ni kama nyumbani, hata hakuna haja ya kufanya mipango yoyote, kwa maana hapa watu wanamngojea aongee nao. Na ile mambo tunasema hii mambo wa Kisii wamekataa hii mambo ya kutukana CJ wetu wa Kenya, hiyo Wakisii wamekataa kabisa. Kitu ya pili ambayo tunasema ni kwamba hii elections ambayo inakuja sasa, kama Wakenya tuwe pamoja na tupige kura na amani. Hiyo ndio tunaweza kusema. Hawa vinara wetu tunawangoja hapa, mpango imetengenezwa nzuri, hatuoni shida na Wakisii wanawapenda na watapigia kura wakati wanapigia kura zote. Asante sana.
Asante. Huyo ni gavana wa Kisii Bwana Ongwae. Hebu tuzungumze na Bwana Nyagarama ambaye ni gavana wa Nyamira. Hapa tuko Nyamira. Mheshimiwa, jana mmezungumza kule Kisumu mkakashifu hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumkosoa Maraga, na unafikiri hilo litachangia vipi katika upigaji kura hapa Nyamira?
Na mtazamaji, ni moja kwa moja kutoka Nyamira katika eneo la Nyamai. Rashid Ronald anaendelea pale kwa hoji hawa magavana wa eneo lile. Tuone mambo yatakwendaje NASA itakapofika. Rashid, endelea.
Fursa hii kuwakaribisha katika hii stadium ya Nyamaiya pahali tunangojea vinara wa NASA wache hapa siku ya leo wazungumzie watu wao. Jana ni kweli tulikuwa Kisumu, tulikuwa kazi nyingine pale na tulizungumzia, tukagusia mambo ya Chief Justice na vile Mheshimiwa Rais alireact. Na ninataka kusema ya kwamba hao ndio walisema tufuate sheria, ndio mambo yakaenda kotini. Sasa mambo yalipofika kotini, yangeenda pahali popote kule, yangeenda mkono wa left ama mkono wa right. Sasa vile yalienda mkono wa left kwake, tunatakikana tuwe watulivu, na tunaomba watu wote mpaka sasa wawe watulivu ili wananchi waamue.
Sisi tuko tayari na tutaamua.
Naam, asante sana kaka Lofty. Huyo ni Bwana Nyagarama ambaye ni gavana wa hapa Nyamira. Kumbuka tuko katika uwanja wa Nyamaiya na muda mfupi kuanzia hivi sasa Raila Amolo Odinga kiongozi wa NASA na wengine wataweza kuwasili hapa ili kuanza ziara ya eneo hili la Kisii na vile vile kuelekea hapa Nyamira na pia tuelekee kule Kisii. Naambiwa kuna Janet Ong'era ambaye ni mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kisii. Sikuwa nimekusahau. Mumejiandaa kabisa?
Sisi tumejiandaa kama kina mama na vijana na tuko tayari kupiga kura kwa wingi kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwanza sisi hatumuoni Chief Justice wetu kama Mkisii. Tunajua yeye ni Chief Justice wa Kenya mzima. Kile tunamuomba Mheshimiwa Uhuru afanye na afanye kwa hekima ni kumheshimu Chief Justice wa nchi hii ya Kenya, kwa sababu koti ya hakimu Supreme Court sio koti inachukuliwa kama koti yoyote. Hii ni institution na it sets a precedent. Vile aliheshimu ile uamuzi ulitolewa 2013 alipopatiwa yeye ndiye ameshinda, na sasa hii ya 2017 aheshimu pia, kwa sababu ilitolewa na the same court na wembe ni ule ule. Asante.
Naam, asante sana Lofty Matambo nikiwa hapa Nyamaiya. Umesikia swala la Maraga vile vile litazungumziwa kwa muda tu wakati huu wa kampeni, haswa inapozingatiwa kwamba yeye anatoka katika kaunti hii ya Nyamira na Raila Odinga ameanzia hapa pengine kuzindua kampeni yake katika eneo hili la Omogusii. Tutaweza kukuletea mengi kwa sababu kutakuwa na mikutano mbalimbali. Kumbuka atakapotoka hapa Nyamira ataelekea kule Kisii, na Kisii uwanja wa Gusii Stadium ndio utakao